Hujambo na karibu mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adam Hussein. Wakati huu nchi za magharibi ambazo ziliamua kupeleka silaha kama sehemu ya kuunga mkono upande wa Ukraine, sasa baadhi ya viongozi wake hasa katika Umoja wa Ulaya wanakuja na mawazo mengine tofauti na kusema kwamba vita hivi haviwezi kuisha ikiwa nchi hizo za magharibi zitaendelea kupeleka silaha huko Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo wa Ulaya Bwana Josep Borrell, ambaye amesema siku ya Jumatano kwamba mzozo wa Ukraine hauwezi ukaisha ikiwa nchi za magharibi na washirika wake wataendelea kupeleka silaha huko nchini Ukraine, lakini kwamba Ukraine itapoteza mamlaka yake katika suala hili. Anasema, ninajua jinsi ya kumaliza vita mara moja. Ninaacha kutoa usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine na Ukraine inapaswa kujisalimisha katika siku chache. Hiyo ni vita vimekwisha, Borrell amesema katika mahojiano na mtangazaji wa Kihispania Sextra Bo Sextra. Borrell amebainisha kuwa Ukraine katika suala hili ingegeuka kuwa nchi ya bandia kama Belarus ilivyonyimwa uhuru wake. Ndiyo maana lazima tuendelee kuisaidia Ukraine, Borrell aliongeza. Lakini baadaye mchana, mshauri wa rais wa Ukraine Mykhailo Podolyak alitoa maoni juu ya taarifa ya Borrell akidai kwamba kukomesha usambazaji wa silaha kwa Ukraine hakumalizi vita mara moja. Lakini pia Urusi wakati fulani iliwahi kusema kwamba nchi za magharibi kuendelea kwao kupeleka silaha huko Ukraine ni kuendelea kwa vita hivi na si suluhu za kumalizika kwa vita hivi. Podolyak alisema kwamba suluhisho pekee ni kuondolewa mara moja kwa wanajeshi wa Urusi kutoka kwa eneo huru la kigeni na kusitisha usambazaji kuna maanisha tu kuongeza vita, kuhamishia katika maeneo mengine, lakini pia ongezeko kubwa la uhalifu wa kivita na uharibifu kamili wa raia. Ameweka msisitizo unaofaa akisema kwamba nchi za magharibi zimekuwa zikipatia Kiev aina mbalimbali za mifumo ya silaha ikiwa ni pamoja na makombora ya ulinzi wa anga, mifumo mingi ya roketi ya kurusha, mizinga ya kujiendesha yenyewe na bunduki za kujikinga pamoja na ndege zisizokuwa na rubani tangu Urusi ilipoanza operesheni yake maalum huko nchini Ukraine. Hata hivyo, Kremlin imeonya mara moja dhidi ya kupelekwa zaidi kwa silaha huko Kiev, lakini watu wa magharibi wameona njia pekee ya kuweza kupambana na Urusi ni kuendelea kuipa silaha Ukraine na kuwapa mafunzo wa Ukraine wanajeshi wao ili waweze kupambana na Warusi. Lakini jambo hili linaonekana na baadhi ya viongozi sasa wa Umoja wa Ulaya pamoja na Umoja wa Mataifa kwamba hili haliwezekani wakati huu kumaliza vita. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres amesema mazungumzo ya kutafuta amani kati ya Urusi na Ukraine kwa sasa hayatawezekana. Kauli ya Guterres imetokana na kwamba mataifa yote mawili kwa maana ya Urusi na Ukraine yamezama katika vita, kila pande ikiamini kwamba itavishinda vita hivyo. Hivyo basi Guterres anaona kwamba kushawishi mataifa hayo mawili kuacha vita mara moja inakuwa ni vigumu. Hata hivyo, katibu mkuu huyo kwenye mahojiano na gazeti la Spanish Daily El Pais amesema anatumai siku moja katika siku za hivi karibuni Ukraine na Urusi watakaa kwenye meza mazungumzo kutafuta amani. Haya yanajiri wakati rais wa Urusi Vladimir Putin katika sherehe za kuadhimisha kumalizika kwa vita vya pili vya dunia akiashiria kwamba Urusi huenda isirejee nyuma katika vita huko Ukraine na kuongeza kwamba dunia ilianzisha vita dhidi ya Urusi. Mnamo Jumatatu ya Mei 8, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliapa kwamba Urusi itashindwa katika uvamizi wake huko Ukraine, jinsi wapiganaji wake walivyojipanga. Lakini waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang, yeye anatarajiwa barani Ulaya juma hili, atafika huko, wakati huu China ikionekana kama mpatanishi kati ya Urusi na Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yapo kwa wakati huu. Wengi wanatafuta suluhu kumaliza vita hivi vya Urusi na Ukraine, lakini pia wakati huu unakuwa mgumu zaidi, na ni kutokana na mataifa yote mawili ya Urusi na Ukraine, kila moja ikiona kwamba pengine ni muda muafaka wa kuweza kuvishinda vita hivi. Lakini pia ikumbukwe vita hivi kwa mujibu wa watu wa Urusi vinachochewa zaidi na watu wa Magharibi ambao wamekuwa na uhasama wa siku nyingi na nchi hiyo ya Urusi, kama alivyosema Rais Vladimir Putin katika siku ya gwaride katika huko Moscow.
Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nikusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana. Naitwa Adam Hussein.